Lakini mnafahamu kuna baadhi ya maadili yameanza kupotea, yanaanza polepole, na nyinyi jumuiya ya wazazi ipo kwa ajili ya kukemea haya. Huwa mara nyingi mimi ni mshabiki mzuri wa miziki. Kila ninapofungulia miziki, ukitaka kuwaona wanaocheza utupu ni wanawake, wanaume hapana. Kila ukifungulia muziki, wanaume wanacheza wakiwa wamevaa. Sana sana wataacha kifua tu uonekane kama ni six-packs au na kadhalika. Lakini wanawake si wote, lakini baadhi yao walio wengi wanaachia viungo vyao. Ninyi kama jumuiya ya wazazi, imefika wakati wa kukemea mambo haya. Tunawafundisha nini watoto wetu? Tunapenda miziki, lakini hiyo ndiyo miziki tu ya kucheza? Je, akicheza vizuri na amevaa nguo hatafurahisha wimbo? Tumeingiliwa na mdudu gani? Na saa nyingine unapokuwa kwenye TV unaangalia na watoto wako, ni aibu kubwa. Yanayofanyika pale ni aibu. Lakini vyombo vyetu vya habari, wasimamizi wa maadili haya wako wapi? Wizara inayosimamia haya wako wapi? Je, TCRA ambayo ina mamlaka ya kuifungia hata television yoyote inayoonyesha picha za ovyo hivi wako wapi? Ninalizungumza hili si kwa sababu sitaki watu wastarehe. Kama ni kwenye maklabu yao huko usiku, kavue shauri yako huko. Lakini kwa nini wavulie hata wengine ambao hawahitaji kuona uchi? Tena si kwa wakati mwafaka.